Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Gadi Mboya. Nimepata neema hii ya kukushirikisha maneno haya, neno la Mungu juu ya maisha yako. Kabla sijaendelea, ningependa kumwomba Mungu. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako za ajabu. Asante kwa kunitumia na kunipa neema ndani ya siku ya leo, jioni ya leo na usiku wa leo. Baba, naomba ukanitumie kama chombo chako. Nitaenda kunena maneno haya Bwana, ukavuvie upako wa Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu kwa kushukuru, amen. Kwa majina naitwa Gadi Mboya. Ningependa kufundisha somo ambalo naweza kusema kwamba kusudi, na title ambayo tunaweza tuka au ni sera yetu ya leo kwamba inasema bora kutafuta kusudi kuliko umaarufu. Nini maana kusudi na nini maana ya umaarufu? Tunaanza kuzungumza zaidi ya kusudi. Unapozungumzia kusudi ni jambo au ni kitu fulani kilichowekwa kwa ajili ya mtu fulani. Ni jambo lililowekwa kwa ajili ya mtu fulani. Inawezekana ni kusudi la Mungu ameliweka juu ya mtu, au kuna jambo anatakiwa huyo mtu alitimize toka alipozaliwa mpaka anapokuwa duniani, mpaka maisha yake ya kuondoka duniani. Kuna jambo la muhimu sana anatakiwa alifanye. Tuelewe kwamba sisi sote wanadamu tulioumba kwa mfano wa Mungu, Mungu alituumba kwa kusudi la kumwabudu yeye. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili inajaribu kueleza kiundani mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na alikuwa na tabia na wakati ambao anatakiwa kumwabudu Mungu. Lakini dhambi ilipopata nafasi juu ya mwanadamu, ndipo mwanadamu akatoka katika hali ya connection ya kumwabudu Mungu. Kusudi la kwanza ya sisi kwa sisi tuliokoka ni ibada.